Naam, ni juma lingine hapa Celeb Africa kutoka hapa Washington DC. Naitwa Patrick Newman na mwenzangu ni Mbelwa Bandio kutoka Kwanza Production. Kama kawaida tuko katika studio zetu za hapa Washington DC, Celeb Africa, tukikuletea mambo kadha wa kadha kama unavyojua, jamii, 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 kukuburudisha, kukuelimisha na kukuhabarisha. Leo tutaka tuzungumzie kitu ambacho ni common kwa maisha ya kawaida siku hizi, ambacho ni kinatuhusu wote. Hamna mtu dunia hii ambaye hatumii mitandao ya kijamii kwa dunia sasa hivi.
Si kwa dunia ya sasa. Labda.
Nataka nikupe mfano, unipe jibu. Kuna let's say msanii maarufu Tanzania ambao tunawajua, kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize, kina ukienda huko kina Sauti Sol East Africa na kila tunawajua, tunajua personality zao kwenye mitandao. So yule mtu amefanya kosa ambalo ni kubwa katika jamii, sawa, ambao analazimika kuomba msamaha. Tumewaona wengi sana wameomba msamaha kwa makosa waliofanya. Sasa the question comes, aliomba msamaha ni yule personality au ni mtu halisia?
Swali linakuja ni kwamba ni nani ambaye huwa mara zote anakuwa anapost? Kwa sababu labda ni
Sasa nataka nijue uhalisia sasa, anayeomba msamaha sasa. Kwa mfano Diamond alifanya kitu kibaya au Harmonize alifanya kitu ambacho kilifikia au ameposti picha za utupu, sijui yuko na wasichana au msichana akaposti picha za ajabu ajabu, alafu inafikia mahali anatakiwa aombe msamaha kwa jamii. My question, anayeomba msamaha sasa hivi ni yule mtu halisia Diamond au sijui Alikiba anayeomba msamaha, au ni yule fictional anayeomba msamaha? Kama ni fictional, je, ni msamaha ambao unatakiwa kukubalika? Na kama ni halisia ameomba, ni msamaha ambao ni aliomba kama halisia, aliomba kwa jina la yule fictional tunayemjua kwenye mitandao ya kijamii.
Yule yule anayeposti ndiye anayeomba msamaha.
Yupi sasa?
Huyo huyo aliye na account.
Yule mwenye account.
Kwa maana yes.
Kwa maana hiyo ni yule fictional au ni yule halisia?
Kwa maana hiyo sasa ngoja nikupe mfano hapa.
Kwa sababu aliyefanya kosa alikuwa na act, si ndio actors?
Yes.
Yule ambaye amefundishwa ku act alifanya, kwa mfano amefanya kosa, hapo makosa, kwa mfano alikutwa sijui na picha za wanawake au
Na hilo kosa mlifanyia wapi? Wapi? Hapo hapo kwenye mtandao?
mapicha yanakuwepo kwenye mitandao.
Okay, sawa, sasa tunakwenda hivi. Picha, okay, account yangu, si ndio?
Kwa sababu picha ambazo zinavuja, ambazo tunaona, yeah, tunaona picha ambazo zinavuja kwenye jamii za wasanii wakifanya vitu ambavyo ni kinyume cha either nani
Account. Yes. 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 Siamini kama ni busara kwa msanii ambaye nitakupa mfano. Na mfano ambao nataka nikupe ni kwa mfano kipindi fulani ilipotokea baadhi ya watu ambao wanaangalia wrestling. Inakuwa wrestling watu wao wengine watambui kwamba ni entertainment, ni kitu ambacho kiko scripted, ni acting.
acting.
Vile vyote vimeandikwa, kuna watu ambao wanaandika story na kila kitu. Zile story zinakwenda vile kama characters, zina majina, kina nani, na kuna John Cena, sijui kina nani nani. Ilipotokea, nakumbuka kuna kipindi fulani kulikuwa kuna issue ya nafikiri alikuwa ni either Eddie Guerrero miaka ya zamani kidogo, mmoja kati ya wale masuperstar. Lakini ilivyokuwa imetokea ni kwamba mmiliki wa ile kampuni ya wrestling alitakiwa aondolewe katika nafasi aliyopo. Kwa hiyo ikawa imetengenezwa kitu kwamba alikuwa ameondoka, amefika sehemu, akawa ameingia kwenye ile gari, kumbe ile gari ilikuwa ile imelipuka. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama vile wanaua ile character ya kwake. The same night, mmoja kati ya wale wrestler wake akawa amefariki. Hakwenda kule kwenye social media, alikuja akasema kwamba naomba nizungumze hii kama fulani, character yangu ilitakiwa iuawe, haikufa. Mimi for sure mimi bado nipo, ila huyu fulani ambaye huwa anafahamika kama fulani kiuhalisia amefanya nini? Amefariki. Kwa nini nasema haya sasa? Kwa maana ya kwamba kama mtu anajulikana katika nafasi yake, na hii ndio kitu ambacho labda sisi hatujafanikiwa tangu mwanzo, hatujafanikiwa kuzitenganisha hizi, hatujafanikiwa kutenganisha mtu kama character pamoja na mtu mwenyewe halisi. Lakini can you imagine kwamba katika hali ya kawaida msanii ambaye anaheshimika, ikitokea zimevuja picha za utupu na nini, wale watu katika hali ya kawaida unafikiri wangestahili kuita kama press, kitu kama hicho. Uwezo ukaenda kwenye akaunti yako ambayo hata hutumii jina lako halisi, sema jamani, naombeni msamaha kwa hayo yote yaliyotokea hivi na hivi na hivi. Na ndio maana hata inapotokea mambo kama haya wanaitwa BASATA kama wao, na wataandikiwa barua kwa jina lake. Unajua wewe Mubelwa Bandio aka mzee wa changamoto. Hamna atakaye kwenda kwenye akaunti yako kusema hey, mzee wa changamoto leo anaomba salamu, anaomba msamaha kwa kitu gani? Kwa lazima aombe. Kama ni kitu ambacho ni halisia kimetokea katika jamii, inabidi uende na off proper way ya kwenda kuomba. Lakini Siamini kama ni sahihi kwenda kuombea kwenye akaunti yako tena ya AKA.
Sasa that's what happens katika media zetu au social media zetu, na hiyo inaleta confusion kubwa kwa sababu watu wenyewe wale wasanii au watu maarufu hawajui kutenganisha hizo personality mbili, na wanapokosa kutenganisha personality, wanapokutwa sasa na matatizo, unamconfuse yule mtazamaji au anayekufuatilia kwa sababu hajui aliyekosa ni yupi, ni the real personality na anayeomba msamaha ni yupi, ni yule halisia au ni yule Diamond, sijui Harmonize, sijui Alikiba, whatever jina la usanii, kwa sababu tayari tumehalalisha nani hayo maisha kwa watu wetu ambao ni followers wetu, hawajui tena yule halisia.
Yeah. Yule ambaye ni ile ni character. Yeah.
Ushafahamu? Yule mtu halisia ambaye yuko nyuma, mwenye matatizo, mwenye kuwa na familia, mwenye kuwa na watoto, mwenye kama ni msichana ambaye akienda nyuma lazima amnyonyeshe mtoto wake, aisha hayo maisha kama mama kwa mfano, kama ana watoto. Na kwa sababu yuko kwenye hii dunia nyingine, hii ni ile kuonekana amevaa bikini na kila kitu na nini nini nini. Sasa inapotokea shida, sasa unajua kutofautisha, unashindwa kutofautisha kwamba aliyeomba msamaha ni yule halisia au yule halisi. Na hiyo ndo inapoanzia confusion kwamba hata matatizo yanapotokea, hata inapofikia mahali ambapo unatakiwa uwe wakuchukulie serious katika jambo fulani limetokea katika society, wewe huwezi ukachukulia serious, bado watu wana hiyo image ya kwako kama msanii.
Lakini nafikiri ndio ambapo tulikuwa tunazungumza. Wapo baadhi ya watu na wapo watu ambao wametenganisha hizi. Tena hata nchini Tanzania wapo baadhi ya watu ambao ukiangalia maisha yao models, unajua, au watu wa mitindo wamefanya vizuri sana kwa upande huu kidogo ukiangalisha na watu kama wasanii. Na labda kwa sababu ni kitu ambacho jamii yenyewe labda mapokeo yake haijawa mazuri katika hilo, lakini wapo baadhi ya watu ambao wametenganisha, na ndipo ambapo sio changamoto ya kwanza inaanzia, na ndipo ambapo tunaanza kuzungumza sasa kwamba jamani, tutambue tunamfuata nani, lakini na sisi tunaoposti tutambue kwamba tunaposti kama nani. Kuangalia tu kusema kwamba ile ni account yake ya kazi. Na baadhi ya sehemu watu wakiangalia katika baadhi ya watu ambao kwenye nafasi fulani, unafahamu waandishi wa habari ambao wako hapa na wanasema kabisa kwamba chochote ninachokituma hapa hakihusiani na mawazo ya kule ninakofanyia kazi. Wameweza kutenganisha hiyo dhana, kwa sababu kosa litakalotokea kwenye mtandao liwe tayari lina onyo pale juu. Unajua sisi bado hatujafikia huko, na ndio vitu ambavyo kwangu mimi naona vingekuwa muhimu watu tuanze kueleweshana, tuanze kuelewana kwamba ni vizuri kujijua kwamba tuna post kama nani, lakini pia ni vizuri kujijua kwamba tunamfollow nani. Na hapo ndipo ambapo kwa kukosa hapo, huo umekuwa mwanya wa watu kuwa na pande mbili za kumuona mtu kama kazi, kama mfanyakazi, kama mtumishi wa wananchi, wakati huo pia kumuona mtu katika namna tofauti. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi changamoto inaanzia hapo kwamba nani ambaye tunamwangalia unapokwenda pale, nani ambaye anakuwa na post. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Tunayemfuata pale ni nani? Tunamfuata fulani ambaye ni ile character, ni yule ambaye anaigizwa, au tunafuata mtu halisi. Lakini baada ya hapo sasa hiyo ndio itatuwezesha kujua kabisa kwamba chochote anachokifanya huyu mtu. Na nitatoa mfano, kwa mfano kama mtu kama Joti. Unajua Joti ukiangalia post zake katika uhalisia yule siamini kama ndivyo alivyo. Post vyake nini, ukiangalia unasema hawezi akawa hivi. Hawezi akawa na mama unaokuwa unaigiza. Hawezi akawa unajua na hizi tabia. Lakini kwa sababu ni kichekesho. Kwa sababu hata ile jina pia sio like. Kwa hiyo anapotenganisha vitu kama hivyo, inawezekana hana account nyingine, lakini labda kwa sababu maisha yake mengine ameamua kuwa private. Kwa hiyo kwangu naona tuanze na ule uelewa wa tunamfuata nani, tuna post kama nani. Baada ya hapo sasa itakuwa rahisi ili kutambua kabisa kwamba hata unapoenda kulala utakuwa na ile dhana kusema leo nimefanya ujinga mwingi. No, leo character yangu ilipost ujinga mwingi.
Naitwa Patrick.
Naitwa Mubelwa Bandio.
Juma lingine.